Maana sana, na ni ujumbe mmojawapo ambao una utajiri mwingi sana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu ambao tunaongea leo ni kuhusu hekima. Hebu msambazie jirani, mwambie hekima. Hekima ni kitu cha muhimu sana, na mfunge sasa. Hekima ni kitu cha muhimu sana. Leo nataka kuzungumzia kuhusu hekima. Hekima ni kipawa kikubwa sana Mungu anapeana kwa wanadamu. Hekima haitoki kwenye uwezo wa mwanadamu, lakini hekima inatoka kwa Mungu. Ukikosa hekima katika maisha yako, unaweza kuishi maisha ya kupata hasara. Watu wengi kwenye maisha yao ni watu wanaonekana wanaweza fanikiwa sana na wanaonekana wakiwa wenye nguvu sana, lakini kuna kitu kinachoitwa hekima. Kinapokosekana hata unaweza poteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inajenga, hekima haibomoi. Panapokosekana hekima, basi kubomoka ni rahisi sana. Lakini hekima ni nguvu ya Mungu, hekima ni uwezo wa Mungu, hekima ni utajiri. Ukikosa hekima katika maisha yako, nimesema unaweza kuishi maisha ya kupata nini? Hasara. Hekima ni nguvu, ni uwezo, ni utajiri. Hekima inaondoa milima, na hekima ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unaweza kosa kupita kama unakosa hekima, na kuna mambo hata kama ni magumu kiasi gani, kile unahitaji ili upate upenyo ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni kitu cha muhimu. Watu wengi wameshuka katika level zao kwa sababu ya kukosa hekima. Kuna ukikosa hekima ni mojawapo ya kuanza kushuka kwenye madaraja. Hekima inakupatia uwezo ya kukukalisha na watu wa aina zote. Hekima inakupatia uwezo wa kukalisha na wakuu. Hekima, Bwana Yesu asifiwe, inakupatia kukaa mahali usipostahili wewe kukaa, lakini hekima inakupatia nafasi hii. Tuko pamoja? Hekima ni chombo ambacho Mungu anapeana. Na ndiposa katika Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 inasema, basi ikiwa mtu wa kwenu hana hekima, aombe hekima kwa Mungu anayewapatia wote pasipo upendeleo. Omba hekima kwa Mungu anayewapatia. Ni Mungu anapeana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni ya muhimu. Kuna mtu mmoja alinifurahisha jinsi alivyotembea na hekima, na ile hekima ikaleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana hekima yake iliondoa milima. Yesu akasema ukiwa na imani utaambia mlima, milima. Kumbe hekima ni chombo kinaweza kuondoa milima. Hekima ni chombo kinaweza kukupitisha mahali ambapo haungepita, lakini kwa sababu ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kuna mtu amenipendeza sana katika kitabu cha Mwanzo. Tukisoma ama tukikosa hekima, tunakosa ulinzi katika maisha yetu, pia tunakosa uwezo wa kukabiliana na mambo magumu. Kumbe hekima ni chombo pia kinaweza kukusaidia kukabiliana na mambo magumu, na Mungu akakupitisha kwenye mambo hayo, na watu wakaangalia huyu mtu amepita pitaje, lakini Mungu anatupatia hekima. Hekima ni maarifa yasiyotokana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Kawaida, unaopitiliza ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kutenda unaopitiliza kawaida. Tunaposema neno kawaida, kuna ile bidii ya mwanadamu, kuna ile akili ya mwanadamu, kuna ule uwezo wa mwanadamu, lakini kitu kinachopitiliza kawaida ni kile kimepita kawaida ya wanadamu, ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji usome kitabu cha Mwanzo. Nataka tujifundishe na huyu mtu, pengine changamoto zake zinaweza zikakusaidia wewe. Alikuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Kusini kulikuwa kumeharibika, kaskazini anakwenda kumeharibika. Unajua kuna wakati unakuta mahali umetoka kumeharibika, kule unakwenda pia kunaharibika, hujui utafanya nini, lakini Mungu naye anataka lazima utapita pale. Haleluya! Hata kama kumeharibika, bado kuna njia Mungu anaweza akatengeneza kupitia hekima. Nasema hata kama kumeharibika, bado Mungu anaweza kutengeneza njia kupitia hekima. Hekima hutengeneza njia. Hekima inajipigania. Hekima inajitafutia. Hekima, haleluya, inatengeneza njia hata mahali hapana njia. Kitabu cha Mwanzo, tuko pale.
Amen.
Asifiwe Yesu. Mwanzo mlango ule wa 32. 32, 32.
Amen.
Nataka tusomee 3, 4, 5 to 7.
Mwanzo 32 mlango wa 3.
Aha.
Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu.
Ndio.
Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pake. Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili.
Bwana asifiwe. Nataka tuangalie huyu mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa ni mtu ambaye anapitia sasa wakati mgumu sana. Wakati ambao anapitia Yakobo ulikuwa ni wakati mgumu sana. Akili yake imejaa changamoto ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka ametoka kwa Labani, si salama. Maana akiwa kwa Labani alisikia wana wa Labani yale maneno wanaongea, basi ikabidi Yakobo aondoke. Lakini anapoondoka anataka kurudi nyumbani, na pale nyumbani anataka kurudi, hakuacha salama. Alikuwa ameacha vita vikali na ndugu yake Esau. Alikuwa ameapa ya kwamba siku atakutana na Yakobo atamuua. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akafika, akawa ameanza safari, lazima atoke kwa Labani na lazima arudi kwao, lakini atafanya kitu gani? Yakobo alitumia kitu kinachoitwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma wajumbe, wafanyikazi wake, akamwambia, mkienda mkikutana na ndugu yangu Esau, mwambieni hivi, mtumwa wako Yakobo yuko nyuma anakuja, na hizi ni zawadi Yakobo ameleta. Lakini kumbuka, Yakobo si mtumwa, lakini kwa sababu apigane zile vita alihitaji kujinyenyekeza na kushuka, akatoka kwenye nafasi akashuka. Maana Biblia inasema anayejishusha Mungu atamuinua, anayejiinua.
Mungu atamshusha. Bwana Yesu asifiwe. Sikia maneno haya. Akamwambia, nyinyi ni watu gani? Soma tena tatu. Sikia.
3. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau
Akapeleka wajumbe wakaenda kwa Esau.
nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau,
Mwambieni hivi bwana wangu. Sikia, anamwita bwana wangu, anampandisha cheo na yeye anajishusha. Mwambieni hivi bwana wangu. Vipi?
hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako.
Hivi ndivyo anavyosema mtumwa wako. Kumbuka Yakobo si mtumwa. Kumbuka Yakobo ndio baba watatu kutoka Ibrahimu, Isaka na nani? Na Israeli ambao ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alihitaji kujishusha ili kuizimisha ghadhabu iliyokuwa ndani ya ndugu yake. Haleluya. Wakati mwingine tunapokosa hekima, unaweza kuichochea ghadhabu iliyo juu ya adui. Haleluya. Kwa sababu ya kiburi ulichonacho, kwa sababu ya nafasi ulionayo. Lakini Yakobo aliona ili nipigane vita, lazima nafasi yangu niondoe, nimuinue yeye kwanza. Haleluya. Akamwambia, sikia, nendeni mkamwambie ndugu yangu. Wakiwauliza hizi ni baraka za nani, mwambieni baraka za mtumwa wako Yakobo. Ee bwana wangu, na nyinyi ni akina nani? Na sisi ni watumwa wa mtumwa wako Yakobo, ee bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Esau aliposikia maneno haya, maandiko yanasema Esau akawaambia wale watumwa, nendeni mumwambie Yakobo ninakuja kumlaki na watu 400. Some mstari wa 7.
7. Ndipo Yakobo akaogopa sana.
Hebu soma 6.
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakasema,
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakasema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja nao.
tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye.
7.
Ndipo Yakobo akaogopa sana
Ndipo Yakobo akaogopa sana, akafadhaika, ikabidi aanze mipango ya haraka haraka kugawanya.
na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaogopa jamaa anakuja kunilaki na watu 400, huyu anakuja vitani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Esau kuja na watu 400, alikuja akiwa amesikia wale watumwa kile walichotumwa, kile wamekileta ni cha kumuinua yeye, na Yakobo amejishusha. Nendeni kumwambia ndugu yangu Esau, mtumwa wako Yakobo anafanya nini? Anakuja. Akampandisha katika nafasi. Hekima ni kitu cha muhimu sana. Tunaharibu vitu vingi kwenye maisha yetu, maana kuna nafasi Mungu anataka ushuke, wewe unakataa kushuka, unasimama, badala ya kutengeza unaharibu.
Mstari wa 17. Akamwagiza yule wa kwanza akasema,
Akamwagiza mtu wa kwanza akasema,
Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe unani?
Esau ndugu yangu akikukuta akikuuliza akisema wewe ni nani?
Unakwenda wapi? Tena ni wanani hawa walio mbele yako? Basi useme ni wa mtumwa wako Yakobo.
Basi useme ni wa mtumwa wako Yakobo.
Ni zawadi aliyompelekea bwana wangu
Ni zawadi aliyempelekea bwana wangu nani?
Esau.
Esau. Tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu. Haleluya. Anampandisha. Anamwambia sikiza, sasa chukueni hizi zawadi. Akiwauliza zawadi ni ya nani, mwambieni hizi ni zawadi za mtumwa wako bwana wako Yakobo, anampelekea bwana wetu mkubwa anayeitwa Esau. Pigia Bwana makofi mazuri. Hekima inavunja milima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inavunja milima. Pasipo na hekima kuna mahali huwezi pita. Yakobo akatambua huu ni wakati wangu wa kujishusha. Wacha nikwambie, kujishusha sometimes kunaweza onekana kama kaujinga kaina fulani, lakini wacha nikwambie, walio na hekima ya Bwana, kujishusha kwako ndio kuinuliwa na Jehova. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kuna watu wanafikaga kwa sababu ya nafasi zao, Jifundishe kujiondoa hiyo nafasi, Mungu asimame. Jifundishe kujiondoa kwenye nafasi yako, Bwana akaonekane. Jifundishe kujiondoa mbele ya maadui, Bwana akupiganie. Wakati utasimama, kwa maana una power, power yako itakuwa bure. Lakini wakati utasimama na kujua Jehova aliyeniita yeye mwaminifu. Haleluya. Sikia 17 anasema nini? Sikia na 18, 17, 18.
Akamwagiza yule wa kwanza akasema,
Akamwagiza yule wa kwanza akamwambia,
Esau ndugu yako akikukuta na kukuuliza akisema,
Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza, wewe ni wa nani na unakwenda wapi?
wewe ni wa nani? Unakwenda wapi? Tena ni wa nani hao walio mbele yako?
Ehe.
Basi useme,
Basi useme. Unaona, Yakobo anawafundisha vile watakavyosema kwa niaba yake. Msiseme ni ya bwana wetu, ni wa mdosi wetu. Mwambie ni wa mtumwa wako Yakobo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa ni tajiri, alikuwa na uwezo. Haleluya. Lakini kuna wakati mwingine hata ulicho nacho chaweza kosa kukutetea. Kunahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mali hazijamtetea hata kama alikuwa anapeana, lakini kuna maneno ambayo aliyatanguliza mbele ya mali, ndiyo yalikuwa na paka, maneno ya kujishusha. Akiwauliza nyinyi wana Matthew, Bwana Yesu kazi. Bwana Yesu kazi. Haleluya. Ndio brother anatuombea sana. Pia Esau akaambia watumishi, nendeni mwambie Esau mtumishi wako, sisi ni watumwa wa mtumwa wako Yakobo, na hizi mali ni za bwana wetu Esau. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo kujiondoa na kumpandisha ilikuwa ni njia moja ya kumpatia kibali, ya kumpatia neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima ni kitu cha muhimu sana. Hekima inakukutanisha na watu ambao wanaweza wakapeleka destiny yako mbele. Na ukikosa hekima unaweza kupoteza baraka zako, na watu hupoteza baraka zako kwa midomo yao. Maana anapopata nafasi, badala ya kuitumia jinsi ipasavyo, anapata nafasi ya kuanza kujitengenezea na kuharibu wengine. Wachana na hicho, wewe jitengenezee ukiamini ya kwamba Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakuletea neno la mtu, haleluya, kesho ukiachana naye atapeleka lako. Ambia neno anayekuletea maneno ya mtu, wewe utafikiri ni mzuri, lakini kesho atapeleka yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa wanafundishwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambiwa ukifika jinyenyekezeni. Ijapokuwa kwao Yakobo ni bwana, lakini kwa sababu Yakobo lazima aangushe jiwe lililo mbele yake, alibidi kutoka kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama una habari ya kwamba Yesu akupate wewe na mimi alitoka kwenye nafasi yake. Maana alikuwa mbinguni, ameketi kwenye kiti cha enzi, anapata heshima zote. Haleluya. Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo ilibidi ajiondoe, aje duniani, ashuke, anyenyekee. Maandiko anasema akanyenyekea mpaka mauti. Kama kuna kitu ambacho kimefanya watu wakapoteza ni unyenyekevu. Kunyenyekea ni kama ujinga fulani hivi ambao hauwezi eleweka sana. Na ukimwangalia hapa Yakobo sasa ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
basi useme, ni mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau. Na tazama, yeye mwenyewe yuko nyuma yetu.
Endelea. Wa pili akaagiza tena wa pili. Endelea 19.
Akamwagiza tena wa pili na watatu, wote waliofuata makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau
Na watatu wote, hivyo hivyo ndivyo mtakavyomwambia Esau.
akiwakuta.
Tena semeni,
Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu.
tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu.
Kwa zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Tazama, bado wanaendelea kusisitiza, tazama mtumwa wetu yuko nyuma, mtumwa wako yuko nyuma. Haleluya! Hekima ni nguvu, hekima ni ukombozi, hekima ni power. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameharibu vitu vingi, hata kwenye ndoa wameharibu ndoa zao kwa sababu ya kukosa hekima. Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Mathayo? Jibu la upole hupunguza hasira, jibu la hasira huchochea ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Waambiwa nimekuja saa hizi saa 5, si unichemshe mboga, kani huna miguu. Inachochea ghadhabu hiyo. Inachochea ghadhabu. Tutajua basi mume nani na kichwa nani. Sasa ndio tutajua, sasa ndio tutajua. Haleluya. Lakini ungetumia tu hekima na kuamka kama Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima inainua maisha ya watu. Watu wasipokuwa na hekima, badala ya kujenga wanabomoa. Ukikosa hekima ni kubomoa. Iwe ni kazini unabomoa, kwa biashara utabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, Bwana Yesu asifiwe, ni mtu anajipima hata kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hawa ni ndugu wameokoka, tuko kanisani, wakija kwa duka lako kukopa unakopesha kwa maana ni wandugu. Utaanguka. Kama watu wanastahili kukusukuma uendelee mbele, ni hao ndugu walioko kanisani. Haleluya. Na sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria ya Mungu, wajua sisi tunasoma maandiko lakini hatuyaelewi. Sheria ya Mungu inatuambia usimkopeshe ndugu aliyo pamoja na wewe. Ndio maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kumpatia mbariki, wachana naye. Lakini usimkopeshe. Ukimkopesha hata kulipa. Na utaleta kesi. Na hiyo kesi haitaamulika. Maana maandiko yanasema hamtakopa, mtakopesha. Sasa ilikuwaje ukamkopesha mwenye kukopesha? Halo? Si unaona ushaenda kinyume cha maandiko. Unamkopesha mwenye kukopesha. Kwa hiyo ukimkopesha brother, usilete kesi wala usiame kanisa. Oh, dada fulani nilimpatia hata sasa siendi kanisani, ulitaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inatuambia kama kuna kitu uko nacho unataka kumsaidia mtu, msaidie na uachane naye. Tuko pamoja? Tuko pale, bwana umelia njaa kwangu, chukua unga nenda. Sio ati ona kukopesha utakuja nilipa, halipi. Hiyo mpaka mbinguni, na ukifika mbinguni tena ya kushinda. Maana wanafungua andiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna mchungaji mmoja alikuwa ananipigia ushuhuda wake, akawa analia sana. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ananiambia sisi watumishi Bwana tunapitia kipindi kigumu sana. Sasa yualia na mkumbatia na mtia moyo, mchungaji amevunjika moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, msitupigege namna hiyo. Bwana asifiwe. Yaani mshirika wake alikuwa mgonjwa. Akawa mgonjwa yuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alipoenda akatembea, alikuta yule dada ni mgonjwa sana. Mchungaji akasema, huyu dada ni mgonjwa, acha nimpeleke hospitali. Mchungaji akaenda akatafuta gari, wakaja wakampakia, wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali, dada akalazwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaendelea na matibabu, siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, ya nne. Mchungaji anakuja kumwangalia tu na kumuombea na kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikapatikana kwamba anahitajika damu, na ikatafutwa kila mahali, damu ikakosekana. Ikabidi pastor kwa huruma ajitolee damu yake. Pastor akauliza daktari, naweza kumtolea damu? Akaambiwa eh. Pastor akatoa damu pointi 2. Yule dada akaekwa damu. Baada ya hapo ugonjwa ukapoa, akapona kabisa na akarudi chachi, akaketi chachi miezi miwili. Baada ya mwezi wa tatu akahama kanisa. Na ujue amehama na damu ya pasta. Hebu niambie, hili ni jaribu la aina gani?
Mimi Pastor Msangi nakufuata huko huko, nilipe damu yangu. Bwana asifiwe. Sometimes mnatuwekana kwenye jaribu kali sana. Tunamimina mioyo yetu yote, lakini mahali mnaenda mnatuwekaga, yaani mwasha kusanyika osanyika ngaleni. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka. Pastor anapiga simu kwa baba mchungaji, Bwana asifiwe. Utasamea, nimeanza kushiriki shalom shalom. Pastor alivunjika moyo sana. Nakuja kwangu tuko kwa ofisi analia. Namtia moyo. Ukiona baba analia, sisi yani sometimes tunawabeba mbaya sana. Haleluya. Tunawabeba mbaya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, hata kama ni wewe, wacha nikuulize, hebu vaa hicho kiatu cha pastor utafanyaje? Vaa hiyo kiatu. Ingia kwa hiyo kiatu. Pastor. Hebu nani anaweza jibu huyo anahitaji punishment ya aina gani? Si lazima arejeshe damu. Mimi namfuata. Rejesha damu. Huwezi ondoka hapa na hasara zote damu mpaka na panga ndio umebeba. Ya kuzimisha moto ambao unawaka mbele. Alikuwa anazimisha moto. Haikuwa rahisi, alikuwa ameapiana. Esau alikuwa ameapa mbele ya baba yake na mama, siku mimi na Yakobo kichwa changu halali yangu. Na Yakobo kimeumana na lazima arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maneno yake. Mpaka unasikia anakuja kumlaki na watu mia ngapi? 400. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nipatie hekima. Sema Bwana nipe hekima. Angalia Malaki ya, angalia vile turuke pale tuone vile huyu jamaa Esau anakuja kumlaki Yakobo. 33 mlango wa 33. Tuko hapo start 1 na kuendelea. Yakobo akainua macho yake.
Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye.
Esau anakuja na watu 400 ambao wamemwogopesha nani? Yakobo. Hebu tusomee ule mstari 32:7, alafu ndio uweke na hiyo iingiane tupate picha.
Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya.
Ndipo Yakobo akaogopa sana. Ni 7 ama ni 6? 6.
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema,
wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye.
anakuja kukulaki na watu 400. Ndio hiyo sasa tunaanza 33:1.
Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja
Yakobo akainua macho yake akaona, tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye.
na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli, akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao.
Yakobo tayari ndani yake alijua hapa hakuna salama, akagawanya watu wake, maana kama ni kufa wacha aanze na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amejaribu kushuka, lakini amesikia jamaa anakuja kumlaki. Nimekuambia hekima ni power. Hekima ni nguvu. Hekima inasambaratisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho.
Ndio. Endelea.
Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka chini mara saba.
Akapita mbele yao akainama mpaka chini mara saba. Akasema, Mungu najishusha, Baba najishusha, Mungu nipiganie, hii vita ni kali, sitaweza bila wewe. Nashuka. Akashuka mara saba. Kuna vita ukitaka kupigana, design ya kushinda vita, kuna nafasi ya kushuka. Kuna nafasi ya kushuka. Ukikatalia pale hautashinda vita. Kuna wakati lazima ushuke ili ukapiganiwe na Bwana. Haleluya! Maana maandiko yanasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na atawainua kwa wakati wake. Na ndiyo Yakobo ameshuka mara saba ili Mungu ampiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna
Mstari wa 3, akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka chini mara saba,
Aha. Akapita mwenye mbele yao, akainama mpaka chini mara saba. Endelea.
akainama mpaka nchi mara saba, hata alipomkaribia ndugu yake.
Hata alipomkaribia ndugu yake. Sikiza, endelea.
Esau akaja mbio
Esau akaja mbio, akamlaki, akamkumbatia, akamwangukia shingoni, akambusu, nao akalia sana.
kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia.
Haleluya! Ni nini? Esau alipomtazama Yakobo hakumuona Yakobo, aliona favor ya God iko juu ya Yakobo. Kuna wakati ukijishusha, wanaotaka kukumaliza hawakuoni, wanamuona Bwana. Favor ya Mungu ilikuwa juu ya Yakobo, kibali kilikuwa juu yake. Esau hakuona adui, Esau akaona ndugu yake, akamkumbatia, wakasahau yote, wakalia sana. Mstari gani walilia sana?
Mstari wa 4, Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia.
Akaja mbio akamlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu nao akalia.
Wakalia.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya hekima. Hekima ni nguvu ya Mungu inayoleta uokovu, inayoleta ukombozi. Akamwambia sasa twende. Akamwambia tangulia. Akamwambia nakutangulia na unifuate nyuma. Wakaenda na wakajenga na wakakaa kwa amani, na hakukupatikana dara lolote tena, na nchi ikapona. Hekima ya Mungu ilitangulia. Nasema hekima ya Mungu ilitangulia. Kama kuna kitu kanisa nataka nikusihi, ombi ambalo unaweza kuniomba. Maandiko yamesema vizuri katika Yakobo, ambaye amepungukiwa na hekima aombe kwa Mungu awapae wote pasipo upendeleo. Yakobo 1:5. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni ombi. Liombe ombi hili, litakupeleka kwenye viwango. Ombi hili ni ombi la ufanisi. Kama unataka kuona ufanisi kwenye maisha yako, hili ni ombi la muhimu sana. Hekima, mpendwa, usikize vizuri, nisikize. Unahitaji kuwa na hekima kazini, unahitaji kuwa na hekima kwa biashara, unahitaji kuwa na hekima kwa jamii wanaokuzunguka. Hekima. Kabla hujaongea, think fast. Fikiria kwanza, si kutapika kila kitu. Hekima inakuambia kuna wakati nyamaza. Kuna wakati utaambiwa jambo usijitetee, wacha Bwana akutetee. Ndiposa maandiko anasema wakati utanyamaza, saa ile ile Roho Mtakatifu hujenga, na maneno huharibu, na maneno huyayusha baraka. Lakini maneno aliyoyaweka yalimsaidia kuleta ushindi kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Napotaka nikuombee, hebu natamani Mungu akujaze hekima. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nipatie hekima, maana hekima ndicho chombo cha kushinda katika jina la Yesu. Ukisoma Mambo ya Nyakati ule wa pili, utaona hekima iliyokuwa ndani ya Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mambo ya Nyakati wa pili ule mlango wa kwanza, utaona maneno pale kuanzia 7.
Amen.
Usiku ule Mungu akamtokea Solomon.
Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani, akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba unalotaka Solomon. Mungu alikuwa amempatia nafasi ya kuomba chochote bila condition yoyote, kumwambia omba hichi, omba utakalo. Solomoni akamwambia Mungu,
Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake.
Endelea.
Basi sasa, e Bwana Mungu, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa,
Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hawa.
nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
Mungu naye Bwana, naye Mungu,
Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako,
naye Mungu akamwambia Solomoni, neno hili limekuwa moyoni
Yao, wala hukujitakia maisha siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri
Hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri.
na utukufu kupita walivyokuwa navyo.
Tosha. Hili lilikuwa ni ombi liligusa moyo wa Mungu direct. Mungu anamtokea, umenijengea madhabahu, umenitolea sadaka, nimesikia furaha. Tamaa, ni ombi gani ulilo nalo nikutendee? Mimi ni Mungu ninayewapatia wote mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja kilimfurahisha Mungu. Sulemani akasema, Mungu nipatie hekima na maarifa. Maana hekima lazima iandamane na maarifa. Maana umenitawaza kwa watu wengi. Kuna nafasi uko nayo pale kazini, pale kwa biashara, pale kwa jamii. Kuna nafasi uko nayo, lakini nafasi ile inahitaji hekima ya Mungu jinsi ya kukabiliana na mambo yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Solomon, umeomba jambo ambalo lilikuwa ndani ya moyo wako na hukujitakia roho za maadui wako, hukujitakia utajiri wala miaka mingi, lakini ulichoomba ni kama umeshika tawi la mti ambalo lina matunda mengi, hata kile hujaomba umepewa. Nimekwambia hekima ni utajiri. Hekima inakukalisha na watu wa aina zote. Oh, haleluya! Unaweza toka hapa kwa ukaenda Kisumu, lakini ukiwa na hekima unakaa na watu wale wageni kama wenyeji, kwa sababu Mungu amekutambulisha kwao. Hekima ina utambulisho wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza shangaa mwanangu, wakati mwingine unaenda mahali unakuta unatafuta uko wapi, uko wapi? Njoo, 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 nafasi yako iko hapo. Wajiuliza, mimi ni nani hapa? Si wewe unaonekana, ni Mungu anayewapatia kibali. Unapata kibali, unapata kibali. Hekima ya Mungu inatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu inaweza kukwambia wakati watu wana mjadala mkali, nyamaza kabisa, mpaka dakika ya mwisho wanauliza. Na tangu tuingia hapa tumeongea sana, huyu brother hajaongea, huyu dada hajaongea, una jambo lolote? Unaongea jambo moja, zile zote ratiba zote zinapitwa, wasema sasa wewe mbona ulinyamaza muda wote? Kwa maana hekima ni Mungu mwenyewe anajidhihirisha kuleta majawabu ama kuleta jawabu mahali hapana jawabu. Sema mimi nina jawabu la maeneo hakuna jawabu. Sema mimi niko na jawabu mahali hapana jawabu. Ni Mungu atanitumia nikawe jawabu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza nipeleka majibu ya mahali hapana majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa nakwambia rafiki yangu aliyenitembelea juzi kwa ofisi ya Kilia, nikamkumbatia, lakini nilisema kiroho kama mimi Msangi ningemfuata, lakini wewe jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni changamoto kali. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomalizia katika mbio za mashindano, mumepiga laini moja, lakini mkianza mwingine hata anazungukwa raundi mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kuna watu amejisasia kwa ajili yao. Mungu kuna watu ameweka kwa ajili yao. Hata kama watakuacha, kuna watu Mungu amesimamisha kwa ajili yao. Kuna watu Mungu ameweka kwa ajili yao. Kuna watu watakushika mkono mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Hawatahitaji kujua historia yako, hawatahitaji kujua umezaliwa wapi, hawatahitaji kujua viwango vyako vya elimu. Kile wanajua, wanaona Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Alipoponywa watu walikuwa na mjadala. Wewe huyu jamaa amekuponya ni mwenye dhambi. Huyu jamaa amekuponya kweli ni mtu mtakatifu wa Mungu, huyu si mwenye dhambi. Akasema mimi kama ni mwenye dhambi mimi sijui, kama si mtakatifu mimi sijui, kile ninajua nilikuwa kipofu na sasa naona.
Chapie Bwana makofi mazuri. Kuna kitu watu wanaweza kukuuliza, mmechunguza chunguza huyo mtu, lakini unaweza sema haya yote sijui, nilikuwa niko chini, lakini Mungu alinitumia nikawa mahali nilipo. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine Mungu akupatie maneno yaliyojaa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtu anasema mimi sijui. Wakaenda kwa wazazi wake, wakauliza kweli huyu? Wazazi wanasema ndiye, huyu ni mtoto wetu, na sisi tuna uhakika tulimzaa akiwa kipofu, lakini vile amepata kuona si hatujui, lakini mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Wanarudi kwake mpaka naona, mbona mnataka kusikia tena na tena na tena, ama mnataka kuwa wanafunzi wake? We Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiwa pamoja na Mungu utashinda, na kile Mungu amepanga hakuna anaweza kukizimisha.
Ile Mungu amekupangia hakitazimishwa, hata kama kitachukua miaka kitatimia. Nasema kitatimia, nasema kitatimia, nasema kitatimia.
Unajua kawaida ya wanadamu, hiyo lazima ujifundishe sana. Wakati unaonekana kama una mafanikio, watu wanakuja, lakini wakiona kuna mahali unaanza kwenda hauendi vile wanavyofikiria, wanaanza kukutenga. Lakini wacha nikwambie, usikate tamaa. Kama unamwamini Mungu,
Bwana atatengeza njia hata mahali hapana njia, na siku moja watarudi tena, na siku moja watarudi tena. Walipokwenda kwa Ayubu walimtia moyo, lakini Ayubu alipopitia walijiondoa, lakini siku ya mwisho akamwinua Ayubu. Maandiko yanasema wakarudi tena. Wakati Mungu anakukumbuka, hata waliokuacha wanarudi tena. Wakati Mungu anakukumbuka, hata walionena mabaya juu yako watageuza maneno yao. Haleluya!
Nisikia mwimbaji mmoja anasema kama unachimba shimo chimba, usichimbe refu, maana inaweza ikawa rectangle. Inaweza, haleluya, ukajikuta unaingia mwenyewe. Ambia neighbor, wakichimba wachimbe mafupi, maana inaweza kuwa nini? Basi hiyo njia basi kabisa bypass. Bwana Yesu asifiwe. Chimba mafupi, kuwa baraka katika maisha ya mtu mwingine. Ukitaka kubarikiwa, zungumza mazuri kwa mtu mwingine, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usizungumzie mtu yeyote mabaya ambaye anatembea na Mungu, maana vita vyake utaviweza. Bwana Yesu asifiwe. Si yule mtu anajaribu na Mungu. Wachana na wale wa kujaribu, wale ambao wako kabisa na Mungu, wachana nao.
Hao watu Mungu huwapigania. Wanaweza shuka, lakini Mungu huwapigania. Siku hiyo hata kuna jamaa alisahaulika, anaitwa Mordekai. Alisahaulika kwenye ratiba, lakini wakati wa Mungu ukifika, lazima mfalme atakosa usingizi. Wakati wa Mungu ukifika, lazima watakosa amani. Wakati wa Mungu ukifika.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, ukijua kupigana vita, kuna vitu vingine Mungu anakupea.